Katika kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka wa 2022, jumla ya watu 23,739 walifanyiwa ukatili wa kijinsia ikilinganishwa na watu 25,579 kwa kipindi kama hicho cha mwaka 2021. Huu ni upungufu wa watu 1,840 sawa na asilimia 3.73, ambapo matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto pekee katika kipindi hicho cha Januari hadi Oktoba 2022 ni 9,537 ikilinganishwa na matukio 9,789 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2021, ambayo ni upungufu wa matukio ya udhalilishaji wa watoto 252 sawa na asilimia 2.5. Ndugu washiriki, kwa kutumia takwimu inadhihirisha bado iko kazi, na kazi hii ni kubwa mbeleni ya kufanya, na ni matumaini yangu kuwa kupitia kikao hiki cha kimkakati mtaenda kuwa chachu kwa kufanya kazi mipango mliyojiwekea kwa mwaka 2023 kuhakikisha vitendo vyote vya ukatili katika maeneo yenu ya kazi vinapungua kama sio kuisha kabisa. Hali hii italifanya Jeshi la Polisi kuwa kimbilio pindi vitendo vya ukatili vinapojitokeza katika jamii yetu. Ndugu washiriki, pasi na shaka kupitia mafunzo ya siku tatu mtakuwa mmepata mbinu na ujuzi mpya na mtaenda kuutumia kama nyenzo katika kutoa huduma bora, kufanya kazi kwa nidhamu, kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu, lakini pia kutanguliza utu wakati wa kutoa huduma kwa kutazamia kuwa dawati ni eneo nyeti linalohitaji watendaji wanaojituma, makini, watulivu na wasiri ili kuhakikisha haki za wahanga zinapatikana kwa wakati na pia kuhakikisha tunalinda staa za wahanga na wasiri wanaotupatia taarifa zinazosaidia katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Nimearifiwa kuwa kikao hiki ni kikao cha 4 tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa vikao vya mwaka vya tathmini kwa watendaji wa dawati, kikiwa na lengo la kufanya tathmini ya utendaji kazi, kujadili changamoto za utendaji na namna ya kukabiliana nazo. Aidha, kuweka mikakati ya kiutendaji, muono mbele na kuandaa mpango kazi wa mwaka 2023. Pia nimearifiwa kuwa kabla ya kuanza kikao hiki tayari mmetoa elimu ya kutosha kwa wakazi wa mkoa wa Tanga na viunga vyake kuhusu athari za ukatili wa kijinsia. Ndugu washiriki, miaka hivi karibuni tumeshuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili kwenye jamii yetu, na hii imetokana na sababu mbalimbali ikiwepo changamoto ya malezi, lakini pia utandawazi, vitu ambavyo kwa pamoja vimepelekea kuibuka kwa vitendo vya ukatili vinavyotekelezwa kwa namna tofauti, ikiwemo unyanyasaji na udhalilishaji kwa wanawake kwa kudumisha mila potofu na udhalilishaji wa watoto kingono kupitia mitandao.
Tumejadili mafanikio yetu katika dawati, lakini changamoto, lakini fursa zilizopo. Sisi kama LSF tunajisikia furaha na faraja kuwa wadau wa mkutano huu na kuwezesha kuwepo kwa mkutano huu kwa takriban miaka 2 sasa. Kwa vile tunatambua kazi kubwa inayofanywa na dawati katika kuwezesha upatikanaji wa haki na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, maeneo ambayo shirika letu linayasimamia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.